Fanya analysis au kwenye kutathmini mwaka wako, evaluation ya mwaka, baada ya ile item ya kwanza tunasema tuna identify habit change. Unatakiwa uangalie swali linalohusiana na mambo ya tabia. Nilitangulia kusema kwamba kama utakuwa na malengo mapya lakini ukawa na tabia za zamani, hayo malengo mapya hayataweza kukamilika. Kila lengo jipya unalojiwekea lazima kuna attachment ya habit mpya. Kwa hiyo ukiwa na lengo jipya unafanya na habit anchoring, unakuwa na tabia mpya inayohusiana na hilo lengo, kwa sababu kila lengo unalojiwekea lazima kuna tabia mpya unahitaji. Either unahitaji kuidevelop au kuna tabia unahitaji kuidrop. Lazima. Hakuna lengo jipya alafu kusiwe na adjustment ya tabia kabisa, haiwezekani. Na moja ya kosa la watu wengi ni kwamba anakuwa na malengo mapya, malengo makubwa zaidi, lakini tabia zinabakia za zamani. Kwa hiyo matokeo yake unakuta hapati yale mabadiliko ambayo anayataka. Okay. So ili kuwa na new year lazima kuwe na new you. Na namna ya kucreate new you ya kutafuta upya wako ni kujijengea tabia mpya ambazo ukuwa nazo mwanzoni. Sasa kuna hiyo inaitwa behavioral change matrix, ambayo naomba nielezee hapa na naomba unisikize kwa makini sana, kwa sababu ukiweza kuitumia matrix vizuri unapobadilisha tabia zako itakusaidia sana, kwa sababu kila lengo utakaoliweka lazima hii matrix ihusike kwa namna moja au nyingine. Lazima ujiulize kwamba kuna tabia zipi ambazo zinanisaidia pale. Sasa kwenye hii box ukiliangalia kuna vitu vinne. Kuna ile upande wa kushoto kabisa, kuna upande wa kulia juu, kuna upande wa kushoto chini, kuna upande wa kulia juu. Zile zilizoko juu kule juu, mbili za juu ambazo imeandikwa amateur na expert, zile ni tabia ambazo tunasema unatakiwa uzidevelop, unatakiwa uwe nazo, tunaziita ni positive kwenye maisha yako. Hizi za chini ambazo imeita habit and addict, hizi ni zile ambazo tunasema unatakiwa uzipunguze au uziache. Sasa nitaelezea moja moja. Tabia gani tunaita ni amateur au amateur behavior? Amateur behavior au habit ni ile ambayo hauhitaji willpower kubwa, au wakati mwingine hauhitaji willpower yoyote kuishi. Yeah, willpower ni ule uwezo wako wa kusababisha kitu kitokee, ndio tunaita willpower. Yaani kwa mfano, hivi wangapi hapo wanapataga shida asubuhi kusugua meno? Yaani ni vita. Wewe ukiamka asubuhi, yani inabidi jamani, leo sijui itakuwaje, ngoja niweke alarm kwa kweli niweze. Wangapi mko hapa? Tuonyeshe mkono wetu tujue kabisa nyie mnahitaji maombezi mazito. Hauhitaji, si ndio? Au kwamba eti kuoga labda, yani unaweza ukakaa mpaka siku tatu, yani unahitaji kutafuta. Sasa wewe utakuwa na matatizo. Yaani ni vitu ambavyo ni vya kawaida, si ndio? Ukisikia njaa utaenda kula. Hizo tunaziita ni amateur behavior ambazo hazihitaji willpower kwenye maisha yako. Sasa ni hivi, nisikilize vizuri sana kwa sababu demarcation haiko kubwa sana. Ni hivi, kuna tabia ambazo wewe kwa wewe ni amateur za kawaida, lakini ili utimize malengo fulani, hizo tabia lazima uzibadilishe kutoka amateur uzipeleke ziwe expert habits. Sio kama naelewa vizuri? Ngoja nielezee expert habits ni nini. Expert habit ni ile tabia ambayo unaipata baada ya kufanya practice, committed practice. Yaani haiji yenyewe. Kwa mfano, kuna baadhi yenu kusoma mnahitaji muifanye kuwa ni kujisomea, mnahitaji kuifanya iwe ni expert habit. Kwa mfano leo ukimwona mchezaji mpira, kama unaangalia mpira, ukimwona labda Ronaldo au Messi anapiga chenga, si inaonekanaga ni rahisi sana eh? Unaweza kusema yani pale angetakiwa tu apige. Kuna mashabiki wa mpira huko. Mashabiki wa mpira bana wanajifanyaga wanajua. Kuna mmoja nilikuwa naona sikio wametoa kikosi cha Taifa Stars kinachoenda kucheza na sio ni Cape Verde si nini. Wametoa sasa kwenye comment kule, huyu kocha anataka kutua, unamwekaje yondani? Inabidi yondani hawezi kucheza na mtu fulani. Yaani wanaweza, wanajua vitu, lakini sio kwamba wanajua. Yaani ushabiki unamfanya watu wajione kama wao ni wataalamu sana. Sasa unapo expert behavior ni ile tabia ambayo sasa unatakiwa uifanye From repeated practice. Yaani unajua ni ya muhimu, kwa hiyo unatakiwa ujilazimishe iwe sehemu ya maisha yako. Kwa mwaka 2019 kuna tabia ambazo hauna sasa hivi, lakini unatakiwa uzi practice kiwango ambacho tunasema unapokuwa expert ni kiwango ambacho mtu mwingine anapokuona unafanya anaona ni rahisi kufanya, mpaka atakapojaribu kufanya ndo anajua ni ngumu kufanya. Hapo ndio umekuwa expert sasa. Lakini kama unafanya afu kila mtu anaona una struggle, maana yake bado sio expert. Lakini ukifanya afu kila mtu akasema, ah, wewe kuongea mbele za watu nipe watu 1000 bwana, rahisi tu. Ujue bado huja practice kwenye kiwango cha expert. Unatakiwa practice kiwango ambacho mtu akiona unafanya anaona ah. Mnanielewa vizuri? So kuna tabia lazima uzi-identify. Kuna goal unazokuwa nazo kwenye maisha yako, lazima utengeneze expert habits kwa kiwango cha juu sana. Precision yako kwenye ile habit inakuwa ni maximum. Wengine ni tabia, kwa mfano saving. Kuna wengine mnatakiwa mfanye saving iwe ni expert habit. Yaani ifike kiwango ambacho wewe kusave yani ni kawaida, yani kwamba umeshajifundisha kiwango ambacho you can practice it easily. Saving hatuhitaji kukumotivate kila wiki mwisho wa mwezi. Inakuwa ni expert habit. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo unapopanga malengo yako lazima ujue ni habit gani utahitaji kuifanya kuwa ni expert. Sasa hizi mbili za chini, habit and addict, line yake pia ni ndogo sana. Hizi ni zile ambazo tunasema unatakiwa uzidrop. Hii ya kwanza habit ni kwamba mara nyingi ni tabia ambayo imeanza kukucontrol ingawa madhara yake sio makubwa sana. Na pia mara moja moja unaweza ukajizuia hapa na pale. Yaani kwa mfano kuna watu wana, na mara nyingi hizi tabia za chini zinatokea unapokuwa subjected kwenye aina fulani ya stress. Kwa mfano kuna watu wakiwa na stress, kuna aina ya vyakula fulani wanakula, wanapenda kula. Kuna wengine wanakula machocolate, yani unakuta akipata tu stress kidogo machocolate anabeba anakula, yani anajaribu kuondoa ile addiction. Sasa ikitoka kwenye habit, kula chocolate ni kama habit sasa ambayo inakuwa sio, haina madhara makubwa sana. Sasa ikiwa kwenye addiction, maana yake sasa imekucontrol. Unajua kwa nini watu wanaingia kwenye addiction? Addiction ni kwa sababu kuna situation inatokea, ile situation inasababisha stress kwenye mwili wako. Sasa the only way to relieve, kujiondoa kwenye ile stress, ndio unafanya kile kitu ambacho ni addiction yako. Ni biological process. Kuna chemicals zitakuwa zinakuwa release zinaitwa dopamine. Kwa hiyo ukipata ile addiction, ukipata ile situation ikija, kwa hiyo ndio maana ukuta addiction nyingi hazitokei zenyewe. Yaani huwezi ukawa unakuwa addicted, kwa mfano labda uko addicted labda kula chocolate. Huwezi ukawa unakula kila wakati. Kwamba unakula tangu asubuhi mpaka jioni. Ah, haiwi hivyo. Kuna situation fulani lazima itokee. Ikitokea kama mlevi kwa mfano yuko addicted. Ikitokea ile situation inamletea stress fulani. Ile stress ndio inamsababisha sasa atake kutafuta kitu cha kurelieve ile stress. Sasa kile anachokitafuta ndio kinakuwa ni addiction anachokifanya. Kwa hiyo wewe mwaka unapoanza lazima ujue kuna habits za namna gani ambazo unatakiwa uzijenge na uzidrop. Sasa sehemu ambayo unatakiwa kuplay sana ni ile right top expert. Pale ndo ina make difference. Alafu udili na hizi mbili za chini. Ile ya kwanza haina shida sana. Kwa cha kwanza jiulize, kuna habits gani ambazo mimi natakiwa nizijenge katika level ya kuwa na expertise. Unakuwa ni expert kwenye ile eneo. Tumeelewana vizuri jamani? Usipojenga tabia mpya kwa malengo mapya ulionayo, tafsiri yake ni kwamba hakuna kitu ambacho utakuwa umefanya mwakani. Yaani hakuna tofauti utakayoipata. Kwa sababu kila goal linahitaji hivyo vitu. Kwa hiyo kuna vitu vya kuprune, lakini kuna vitu vya kuimprove.